Katika kipindi cha vita baridi, ushindani kati ya Marekani na Soviet Union ulijumuisha si tu vita vya kijeshi, bali pia vita vya kijasusi, ambapo kila upande ulijaribu kupata ufahamu wa siri kutoka kwa mwingine. Katika hili, CIA ilijulikana kwa kutumia mbinu zisizo za kawaida za kijasusi, na moja ya mipango yake ya ajabu zaidi ilikuwa ni Operation Acoustic Kit. Operation Acoustic Kit ni mojawapo ya operation za kipekee na za kushangaza sana za CIA ambazo zilifanywa katika miaka ya 1960, ambapo CIA ilijaribu kutumia paka kama maajenti wa kijasusi. Lengo kuu lilikuwa ni kuweza kufanikisha upelelezi wa siri kwa kutumia paka kwa kumwekea vifaa kama vile kipaza sauti kilichopandikizwa kwenye sikio na antena kwenye mkia ili kufuatilia mazungumzo ya siri kutoka kwa viongozi wa Soviet na watu wengine wa kijasusi. Katika kipindi cha vita vya baridi, Marekani ilikuwa katika ushindani mkubwa na Soviet Union, na CIA ilikuwa ikitafuta njia mpya za kupata taarifa za kijasusi kutoka kwa maadui zao. Lengo la Operation Acoustic Kit lilikuwa ni kupenya katika maeneo yaliyolindwa kama vile ofisi za Soviet, makazi ya viongozi wa Soviet na maeneo mengine ambapo mashirika ya kijasusi ya Marekani kama CIA hayakuwa na nafasi ya kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Hivyo CIA wakaja na mbinu za kuwatumia paka kama wapelelezi. Paka walichaguliwa kwa sababu ya sifa zao za kutokuwa na shaka na uwezo wao wa kuishi katikati ya jamii bila kuvuta umakini kwa watu. Walikuwa wanyama wa kawaida ambao wangeweza kupita miongoni mwa watu au katika maeneo yaliyolindwa bila kuchunguzwa kwa ukaribu. Mpango wa utekelezaji wa operation hii ukaanza kwa CIA kuchagua paka mmoja kwa ajili ya majaribio. Paka huyu alichaguliwa kuwa agent wa kijasusi na alifundishwa kuishi kwa karibu zaidi na mazingira ya kijasusi. Lakini pia ulifanyika upasuaji ambapo daktari wa upasuaji alifanya upasuaji wa kisayansi kwa paka huyo na kuweka kipaza sauti cha kijasusi kilichopandikizwa kwenye sikio la paka. Michoro ya umeme ilifungwa chini ya ngozi yake na waya za antena zilipandikizwa kwenye mkia wake ili kupokea mawimbi ya sauti. Paka alifundishwa kwenda kwenye maeneo maalum ili kusikiliza mazungumzo ya siri kama vile katika vyumba vya mikutano, ofisi na maeneo ya kijeshi. Mafunzo haya yalijumuisha kumfundisha paka kutembea kwa usiri na kuepuka kugunduliwa. Pia paka alifundishwa kuelekea maeneo maalum na kupenya bila kugunduliwa. Mwaka wa 1967, paka aliyehusika katika operation hiyo aliachiliwa katika maeneo ya jiji la Washington DC, karibu na jengo ambalo CIA ilidhani lina watu wa Soviet Union. Walijaribu kumruhusu paka huyo kuingia kwenye eneo lenye shughuli za kisiasa na za kijasusi. Hata hivyo, paka alikuwa mwepesi na alikimbia barabarani, ambapo kwa bahati mbaya zaidi alikanyagwa na gari la mwendo kasi na alikufa papo hapo. Hivyo operation hiyo ilimalizika kwa kushindwa kikamilifu, kwani paka huyo alikufa kabla ya kufikia lengo lake. CIA iliingia gharama ya dola milioni 20 kwa ajili ya operation hii, ikiwa ni pamoja na gharama za upasuaji wa kisayansi, mafunzo ya paka, vifaa vya kijasusi na gharama za operation za mwanzoni. Hizi zilikuwa ni fedha nyingi sana, na kushindwa kwa operation hii kulionyesha ni jinsi gani mipango ya kijasusi inaweza kuwa na gharama kubwa sana na bado ikawa na matokeo ya kutofanikiwa. Baada ya kifo cha paka huyo, CIA ilikubali kuwa operation hii ilishindwa na haikuwa na faida yoyote. Walijifunza kuwa paka kama wanyama wa kijasusi walikuwa na tabia zisizoweza kudhibitiwa na hawangeweza kutumika kwa madhumuni ya ujasusi wa kisasa. Hivyo walikubaliana kuwa haiwezekani kufanikisha operation za aina hii Na hivyo Operation Acoustic Kit ilifutwa rasmi. Hata hivyo, operation hii ilikuwa ni sehemu ya programu kubwa ya MKUltra ambayo ilikuwa ni mpango wa CIA wa kutafuta mbinu za kudhibiti akili na kuunda teknolojia za kijasusi. MKUltra ilihusisha jaribio la kutumia dawa za kulevya kama LSD ili kuona ikiwa zinaweza kudhibiti watu au kuwa silaha ya vita vya kisaikolojia. Lakini pamoja na mkakati wa kutumia wanyama, Operation ya Acoustic Kit ilikuwa ni mojawapo ya majaribio ya kutafuta njia mbadala za kufanya kazi za kijasusi. Baada ya operation hiyo kufeli, taarifa kuhusu Operation Acoustic Kit zilivuja kwa umma katika miaka 1970 wakati wa Congress ya Marekani ilipoanzisha uchunguzi kuhusu matumizi ya fedha na programu za siri za CIA. Na wakati wa uchunguzi, kiasi kikubwa cha taarifa kilifunuliwa, na hivyo operesheni hii ikaja kuwa mojawapo ya mifano ya kushangaza zaidi ya upotevu wa rasilimali na wakati wa CIA. Historia ya operation ya Acoustic Kit inaendelea kuwa kielelezo cha jinsi CIA ilivyokuwa na mipango ya kijasusi isiyo ya kawaida kabisa, hata kama ilionekana kuwa isiyo na maana kwa upande mwingine. Ingawa operesheni hii haikufanikiwa, lakini operesheni hii ilijulikana kwa kuwa ni moja ya operesheni za kijasusi zisizo za kawaida na inajulikana sana kama sehemu ya makosa ya CIA. Operation Acoustic Kit ni moja ya hadithi za kipekee na za kushangaza katika historia ya ujasusi wa CIA, ikionyesha mchanganyiko wa ubunifu na udhaifu wa mipango isiyo ya kawaida. Ingawa lengo kuu la operesheni hii lilikuwa ni kupata taarifa za kijasusi kwa kutumia wanyama, hususan paka, ilionyesha jinsi mipango ya kijasusi inaweza kuwa na changamoto nyingi za kimaumbile, kiteknolojia na ufanisi. Kwa upande mmoja, operesheni hii inathibitisha kuwa ubunifu wa CIA katika kutafuta njia mpya za kijasusi wakati wa vita baridi na jinsi walivyokuwa tayari kutumia hata mbinu za ajabu kama hiyo ili kupata faida katika vita vya kivita vya taarifa. Lakini kwa upande mwingine, Operation Acoustic Kit ilionyesha mapungufu ya mbinu hizi na jinsi wakati mwingine ubunifu wa teknolojia hauwezi kushinda changamoto za kimaumbile na tabia za wanyama. Kushindwa kwa operesheni hiyo hakukuwa tu ni kupoteza fedha na rasilimali, bali pia ilikuwa ni funzo kwa CIA kuhusu upungufu wa kudhibiti wanyama katika mazingira ya upelelezi. Taarifa za operesheni hii zilivuja kwa umma miaka mingi baadaye na kuwa kielelezo cha mipango isiyo ya kawaida ya CIA ambayo mara nyingi ilikuwa na gharama kubwa, lakini iliyoishia kutokuwa na mafanikio. Hata hivyo, operesheni hii itaendelea kuwa kielelezo cha ajabu cha ujasusi wa kisasa zaidi na kuonyesha jinsi mashirika ya kijasusi yanavyoweza kwenda mbali zaidi kutafuta njia za kushinda vita vya taarifa. Ingawa operesheni hii ilishindwa, lakini inaendelea kuchukuliwa kama moja ya mipango ya kijasusi isiyo ya kawaida kabisa katika historia. Na hii inabaki kuwa somo la jinsi ubunifu na teknolojia zinavyoweza kutumika kama njia zisizotarajiwa. Mpaka hapo sina la ziada. Nikutakie usikilizaji mwema wa makala nyingine zinazofuata. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante.